Dhambi zote. Mera ore enyorrata neikenoo olola pookin long'o. Kwa hiyo tunahitajika tunapotembea kama Wakristo na tupendane kweli kweli. Mtu wangu ambaye ananisomea atasoma katika kitabu kwa Korintho wa kwanza 13. Hiyo ni maandiko ambayo tunajua sana. Alafu atanisomea mstari wa 4. Kwa hivyo kile ambacho inahitajika sisi kama Wakristo tunayempenda Mungu, maandiko hata inasema ya kwamba ati unapotaka kutoa dhabihu, sadaka ile ambayo unatoanga hapa, anasema ikiwa kuna mtu hamwendani vizuri, anasema eka kwanza hapo chini, rudi mwelewane na yeye. Mnapoelewana, rudi sasa utoe dhabihu. Kwa sababu dhabihu mpaka ikubalike inategemea roho yako iko namna gani. Kwa hivyo penda mtu uliye karibu na wewe. Penda mtu ambaye mnatembea kwa pamoja. Penda mtu, kila mtu. Na ukitaka moyo wako yasafishike mbele za Mungu, imtukuse Mungu, imwabudu Mungu vizuri, roho yako isafishe, penda kila mtu. Praise the living Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kupenda Mungu ina gharama. Huwezi ukaamuka ukampenda Mungu. Anasema ya kwamba maana huwezi mpenda Mungu usiyemuona na macho na ukamchukia mtu ambaye mko na yeye. Kai konaki. Wezi. Kwa hivyo Yesu akatupatia hatua moja ambaye ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Marko, japo kwa sitaki kuingia hapo sana maana ni siko deep. Inasema mawazo. Kitabu cha Marko I think 7:20. Inasema kwa sababu mawazo inatoka kwa moyo wa mtu. Inasema kuua, sherati, nini, mambo mengi kitu. Inasema inatoka kwa roho ya mtu. Kwa hivyo mtu anapoanza kukuchukia huwa inaanzanga na mawazo. So ile wanga ni vita rahisi utakapoielewa tu, utakaposikia katika, maana ngoja nikuoneshe kitu. Kila kitu ambacho mpaka tukashuhudia na macho, katika macho ya mwili haya zishatengenezwa na ikawekwa msingi katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo imeshawekwa msingi katika macho isiyoonekana. Kitambo ipate msingi imetengenezwa. Kwa hivyo tunapodhihirisha sisi kwa macho ya binadamu hizi ambayo tunaona barabara, kunayo macho ambaye unaweza ukatazama katika ulimwengu wa roho. Tunapofunga macho hivi, wakati tuko katika ibada, tunapofunga macho tunainua mawazo yetu kwa Mungu. Unaweza ukafunga macho na ukawa unatembea katika ulimwengu wa roho. Unaangalia vitu visivyoonekana na macho ya mwili. Unaangalia, unatazama tu, unatembea, unaona tu magari zako, unaona mashamba makubwa, lakini mpaka ufunge macho kwanza, alafu uinue mawazo yako kwa Mungu, ndipo mbingu zinafunguka. Kuna vitu ndugu zangu, kuna vitu vimekaliwa katika ulimwengu wa roho, zinacheleweshwa tu. As long ukijua tu ya kwamba kuna kitu changu ambacho kinachelewa na imekanyangwa katika ulimwengu wa roho, unapoinuka na kupigania, ninakwambia katika jina la Yesu ya kwamba inaachiliwa. Lakini kama hauna habari ya kwamba katika ulimwengu wa roho, angalia sahi, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa very sharp kwa mahesabu, very sharp, kwa mzuri kabisa, Ikifika mahali ya pesa yuko sawa kabisa, lakini kazi mzuri hawezi akapata. Mara neno vile mtu hawezi akapata kazi mzuri na uko chapu kabisa. Ukikaa hata ukienda kwa ule mtu unapata vitabu vimeandikwa, anaandika kwa sababu ya mambo ambayo anataka kufanya, yaani yuko sawa kabisa, lakini kazi yake imekanyangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekanyangwa katika ulimwengu wa roho. So kama haujui hayo, hiyo kazi itachelewa, itachukua muda. Kitambo uje upate, sawa, utapata. Kitambo uje upate ile kazi utapata, lakini itakuwa miaka zimesonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Imesonga. Kuna mtu yuko hapa sasa hivi ameoa bibi, kwa sababu umetumia nguvu ukang'ang'ana, ukapewa bibi ambaye si wako. Hii leo ni kali. Kapata bibi ambaye si wako. Utang'ang'ana, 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 dakika ya mwisho anakuacha. Nabaki kupost, nimeachwa, nimeachwa, niko single. Why? Ukijua ya kwamba hiyo haikuwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka vile zinasonga tu, ni wewe mwenyewe haujajua ya kwamba wakati imefika, hata wakati imesonga, imepita miaka miwili mitatu, ingekuwa nimeshaoa, ningekuwa na mtoto mmoja. So kwa nini nachelewa hapa hii katikati? Nini kinachelewesha? Sasa utakapochukua wakati time na Mungu, namwambia Mungu kile ambacho ikiwa ni ndoa, from now nadai. Hakika kama ni Mungu uko na nguvu, basi nikuje nitapata aliyo yako, si ya kukusikia time. Ukisikia mtu anasema nimeachwa, woi ndugu yangu, hiyo haikuwa yako. Maana ikiwa kuna kitu ambacho Mungu ameweka sahihi, anasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 19, I think ukisoma mstari wa 5 inasema ya kwamba anasema alichounganisha Mungu isitenganishwe na binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona umetengana ghafla, usipiganie, chana naye. Pengine ulikuwa unampenda, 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 lakini kwa sababu haikuwa yako, Mungu anapiga teki na inatoka. Sasa ikiwa basi akili yako ni kidogo, utabaki na stress, utabaki kulia na si suluhisho. Nisomee Wakorintho wa kwanza 13:4 inasemaje? Ngana sio mara wili. Nikisoma sema 1 mpaka tufikishe ni ngapi? Engiria nyorrata neeta olng'ur nemeeta olom nemewuas enyorrata nememenisho nemees imbaa enkinyala nemenaret kewon ake eing'oru nemeng'arng'arri nemeiken intorrok nemerrep enkarrueshi kake eshipakino esipata. Ni ngapi? 11. 11 things ambayo inatakiwa uwe nazo ukiwa kweli wewe ni mwokovu. Mbaa naayieuni niata tenira olairukoni. Eji eng'iri enyorrata yeah, nejo nememenisho nemeeta olom nejo kake nejo naake meru ninye toki enyorrata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nikasema uwe na upendo? Unapokuwa na upendo kinalinda Mungu ambaye yuko ndani yako. Na Mungu inapata nafasi unapokuwa una upendo katika moyo wako. Yesu Kristo kwa sababu alitupenda anapata nafasi kubwa katika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapokuwa kweli unataka kumtumikia Mungu lakini hauna upendo, ndugu yangu, Yesu atasononeka ndani yako.
Si mzuri. Ibada kama hii, ili iweze kuwa msaada wako, ili iweze kuwa msaada wako, ni uwe na upendo wa kupenda kila mtu, penda kila mtu, penda, penda, penda. Hiyo ndio mahitaji inatuamuru. Tonyo hapo kirungani. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda kila mtu ili Yesu aliye ndani yako awe na furaha, ili Yesu Kristo aliye ndani yako apate nafasi, apate furaha. Unapokuja kwa ibada hii, kwa sababu hauna kitu kwa mawazo, ibada inakuwa na upenyo, inakuwa sisi tunayekuwa hapa, hakuna kile ambacho inakuanga mzuri kama ibada ikipata upenyo katika maisha. Ukisikia ibada iko safi, hanga iko safi, hata kunanga hata kung'ang'ania maombi sana, maana vitu zinakuja tu automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili ibada iweze unapopenda kila mtu, penda, penda mke wako, penda ndugu zako, penda marafiki zako, penda tu wewe, penda. Hizi zingine achilia Mungu. Wewe penda tu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda ili ibada, Mungu unayembeba, Kristo unayembeba. Maandiko yananiambia ya kwamba ati na huanga napenda sana kuangalia hiyo andiko. Malaika akamtokelezea Mariamu akamwambia ya kwamba neema ya Mungu imekutosha, utabeba mimba na utazaa mvulana na utamwita jina lake Yesu Kristo. Maana yake ni Mungu pamoja nasi. Na anasema kile ambacho Mariamu aliuliza moja tu, akauliza inawezekanaje hili jambo na sijui mwanaume? Oh my God. Na malaika akaondoka akamwambia neema itakutosha. Mariamu alipojua ya kwamba mimba imemuingia, Mariamu akabadilisha minds, akabadilisha tabia, akabadilisha mwenendo, vitu vingi vimebadilika kwa sababu alimbeba mtu mwenye heshima, alimbeba mtu ambaye anapenda amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapojua ya kwamba Mungu unayombeba anahitaji amani, anahitaji furaha, ili aweze kutembea na wewe, aweze kukusaidia, for sure utampenda kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inahitajika. Tusimame. Penda mtu.